نهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يخلق ويختار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب المقام المحمود والحوض المورود، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. اتقوا الله تعالى وأطيعوا. وعنوان الخطبة نعمة الإسلام. Ahiba, naianza hutuba yangu hii fupi kwa kutanguliza wasia ambaye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiutoa, Allah subhanahu wa ta'ala akituhusia pia swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni Allah, tumche Allah ndugu zangu katika imani. Leo tutazungumzia khutba ya leo itajikita kwenye neema ya Uislamu. Uislamu ni neema. Laala mtu anaweza kuwa na neema lakini haifahamu, hajifahamu ana neema na hajui namna ya kuitumia hii neema. Na laala mara nyingine neema hii ikamponyoka, akaja akaijutia sana asipate tena. Ahiba, anna al-islama huwa dini alladhi radhiyahu Allah ta'ala liibadihi. Uislamu ndiyo dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia na kuwachagulia waja wake, ambaye ni mimi na wewe. Hii dini si kibahati mbaya ulipofika hapo, ni Allah, taufiki ya Allah ndio akakuchagulia akakupa huu Uislamu. Tena si hivi tu, ameridhia. Angalia katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala asema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, hii leo nimeikamilisha dini yenu, sheria zimekamilika. Hapa mlikofika sasa sheria zimekamilika. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu nimezitimiza kwenu nyinyi. Neema ya kukutoeni katika giza la ujinga kuwaleta katika giza la nuru. Waradhitu lakumul islama dina, mahallu shahid. Na nimeridhia kuwa huu Uislamu ndio dini yenu. Nimeiridhia na nimekuchagulieni hii dini. Kumbe hichi tulicho nacho mimi na wewe kinaridhiwa na Allah. Kilichobaki ni wewe kubaki ndani ya Uislamu na kuushikilia Uislamu na kufuata maamrisho ya Uislamu. Qala al-Imam Ahmad, kana Imam Ahmad bin Hanbal yaqul Alhamdulillah bi ni'mati al-islami wa sunna. Alikuwa Ahmad ibn Hanbal kwa kuangalia uzito huu na aya hii, kila wakati akisema kila sifa njema anastahiki Allah, bila shaka yeye ndio wa kushukuriwa. Namshukuru sana kwa hii neema nipa mimi Uislamu, kisha na sunna za Mtume nikawa nimo ndani, ni katika watu wenye kuziandama na kuzifuata sunna vilivyo. Huyu Imamu Ahmad ibn Hanbal anaitwa Imamu Ahli Sunna, Imamu Ahli Sunna wal Jamaa. Huyu ni Imamu Ahli Sunna wal Jamaa, Abu Abdullah. Wa kana yaqulu aidha, na alikuwa anasema Imamu Ahmad ibn Hanbal, man mata ala al-islami wa sunna fakad mata ala khairin kulli, yoyote pumzi yake ya mwisho kuondoka hapa duniani, ameondoka akiwa ameshikamana na Uislamu vilivyo na anaziandama na kuzitekeleza sunna za Mtume vilivyo, huyo amekufa katika kheri kubwa sana. Hakuna kheri kama hiyo. Uandame Uislamu, shikamana na sunna za Bwana Mtume, kuwa mbali na bid'a, kula mbali na mambo ya kizushi. Ukiondoka utakuwa umeondoka katika kheri iliyo kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tufe ndani ya Uislamu. Pale Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Allah hakika ya kumcha, wala msiondoke katika hii dunia ila hali kuwa nyinyi ni Waislamu, mutamassikina bilkitabi wa sunna, mnashikamana na kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiko maisha haya, ndiyo maisha. An Ammar ibn Abi Ammar anna Ibn Abbas qaraa aya. Ammar ibn Ammar asema Ibn Abbas alisoma hii aya niliyoanza nayo. Aya ipi? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Alipoisoma aya hii maana yake cha kwambia, wa indahu yahudiyun, alikuwa na Myahudi yuko pembeni yake katika dini yake ya Kiyahudi. Faqala, akasema aliposikia yule Myahudi hii aya, kwa sababu alikuwa anaijua lugha ya Kiarabu, asema lau unzilat alaina hadhihi alaya, laiti ingelishuka kwetu sisi hii aya, latakhadhna yawmaha ida, tungelifanya Eid sikukuu, tungesherekea. Kwani aya hii haipatikani kwenye Taurati, aya hii haipatikani kwenye vitabu vyote ila katika hiki kitabu ambacho ni Qur'an. Tungelifanyia sherehe. Sijui mimi na wewe kama tunaifahamu, naomba tuifahamu aya hii. Kisha Ibn Abbas faqal innaha unzilat yawma idain ithnain jum'at wa yawm Arafa. Ibn Abbas akamwambia yule bwana, aya hii ilishuka Mtume akiwa katika siku ambazo zilikuwa mbili, idi mbili zilikutana, Eid ya siku ya Ijumaa ambaye ni ya wiki na Eid ya Arafa. Mtume alikuwa katika viwanja vya Arafa akiwa kwenye hutuba inateremka aya hii. Al-Imam Tabarani fi Mujam al-Kabir Ameizungumza hadithi hii ni sahihi, na katika kitabu cha Mishkat wamesahihisha hadithi hii. Ahibba, anna Allah ta'ala la yarda li ibadihi illa lima fihi khairun wa salah, illa lima fihi khairun alkamil wa salahu alatam lahum. Ala haridhi ila lile jambo ambalo lina ukaheri zilizokamilika na limetengamaa vilivyo kwa Waislamu. Uchukueni Uislamu, ufanyieni kazi Uislamu. Wa min ni'mati lislam, na miongoni mwa neema za Uislamu, anna alislama dinul fitra, Uislamu ni dini ya maumbile, inaendana na hali ya maumbile ya wanadamu. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, fa aqim wajhaka lid-din hanifa, unyoshe uso wako na wale waliokufuata kwenye dini aliyokuchagulia Allah iliyo sahihi. Fitrat Allahi allati fatara an-nas 'alayha, hii dini kaiumba Allah inalingana na maumbile yenu nyinyi wanadamu. La tabdila li khalqi Allah, hakuna wa kubadilisha alichokiumba Mwenyezi Mungu wala dini ya Allah. Dhalika dinul qayyim, hii ndiyo dini ya sawa, iliyo sawa, iliyonyooka na ndiyo njia sahihi. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi kabisa hawajui. Shikamana na dini, umeshika kitu cha thamani mno, na usiangushe dini kwa kuingia katika mambo yanayopingana na dini. Usifanye hivyo. Jipambe na dini ya Uislamu, kwani ni fahari kwako. Ahiba, katika hadithi aliyopokea Iyadh ibn Himar al-Mujashi'i radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Iyadh ibn Himar al-Mujashi'i anapokea hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema maneno haya siku moja. Qala fi baadhi khutbatihi, alisema katika baadhi ya khutba yake. Ala, maneno ya Mtume lakini yako katika hadithi al-Qudsi. Ala inna rabbi allamani ma jahiltum bih, Allah amenifundisha msiyoyajua. Mtume jamaa asema Mtume, mimma allama, katika yale aliyonifundisha katika siku hii ya leo, na kwambieni jambo moja. Asema hivi, kullu malin nahaltuhu abdan halal, abdan halalun, kila mali, hadithi al-Qudusi, Mwenyezi Mungu anasema kila mali ambaye nimempa mtu kwa chumo la halali ni yake na miliki, wala siogope, ni yake yeye, ni miliki yake. Mahallu shahid, ala wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, jueni na kutanabahi, mimi nimewaumba waja wangu wote wakiwa katika fitra, katika akida na tauhid ya kunipokesha mimi. Innahum atathum shayatin, wakaja mashaitan, fajtalathum an dinihim, wakawatoa katika dini ya akida na tauhid, wakawapeleka kwenye shirki na mambo mengine na mambo mengine. Waharramat ma ahlaltu lahum, na wakaharamisha mashaitani hawa, wakawaharamishia wanadamu, na wanadamu wakaingia humo humo yale niliyowahalalishia wao. Bal wa amarathum an yushriku bi ma lam unazzil bihi sultana, akhrajahu Ahmad ibn Majah wa Muslim. Anasema bali wakawaambia, wakawaelekeza wanadamu Wakawatoa wakawaamrisha waingie kwenye shirki, na wakaingia kweli baadhi yao. Bali na wengi, ukiangalia tarikhi katika mji wa Makka, kazi aliyoifanya Amru ibn Luhai alayhi ma yastahiqu min Allah. Huyu Amr ibn Luhai alikuja kuibadilisha mila ya akida ya tauhid, akaingiza shirki, watu wakazamia kwenye shirki kabisa, mpaka karibu tauhidi ifutike, mpaka anakuja kutumwa mtume. Ni miaka mingapi mpita? Watubu ila Allahi jamia ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubaraka fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ba'd. Ni'matul Islam, neema ya Uislamu. Al-Islam annahu dinu at-tauhid al-khalis. Katika hii neema na hii dini ni dini ambayo imeshikamana na kumpokesha Mwenyezi Mungu kuliko kamilika kabisa. Dini hii ni khalis, baidun ani shirki, iko mbali na shirki. Angalia Surat al-Ikhlas, ni picha kwako wewe. Allah anasema kul huwa Allahu ahad, akimwambia mtume sema ewe mtume Allah ni moja. Lam yalid wala yulad, hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mke. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala yeye hana mfano na kitu chochote. Yeye Allah hana mfano na kitu chochote. Na dini hii inatakiwa kumtakasia yeye Allah tauhid, aqida, ibada, suluk. Dini ya tauhid na ibada ya njema, Uislamu. Uislamu. Na laiti mtu neema hii akafanya mchezo akaingia kwenye shirki, basi neema hii ameitupa yeye mwenyewe. Bali Allah anamwambia mtume wake, tahadhari kwetu sisi. Anamwambia mtume, wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Wewe mtume, ikiwa ukadumbukia ukamshirikisha Allah, matendo yako yote tunayafutiria mbali, yote tuyafutiria mbali, na utakuwa ni miongoni mwa waliopata hasara. Haya maneno anaelekezwa mtume, lakini yetu sisi. Hii neema ya Uislamu ina miko yake, uwe mbali na shirki ili neema hii uishi katika neema hii. Katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, laysa minna man takahhana, laysa minna man tatayyara au tutayyara lahu. Si katika sisi, hayumo katika formula yetu na katika wafuasi wetu yule anayeamini mikosi, tatayyara, mikosi, nuksi, huyu sio katika sisi. Au tutayyara lahu, au ametengenezewa mazingira na mtu amwangalie kama kuna mkosi, kisha anakubaliana akitengenezewa mazingira, huyu si katika sisi. Au takahana au tukihina lahu, au mwenye kufanya ukuhani, kudai ilmu ya mbali, kuwatabiria watu, wewe mwaka ujao utakuwa na hali hii, utapatwa na hili, utapatwa, kuzungumza ilmu ya mbali ambaye hakupewa na Allah, au kamwakilisha mtu akamfanyia ukuhani, si katika sisi. Au sahara au sihira lahu, au anayefanya uchawi wa kuwachawia watu, si katika sisi. Hayuko huyu katika hii neema ya Uislamu, hayuko. Au sihira lahu, au anawaagiza watu waganga, anawatuma watu kwa waganga kwa maslahi yake yeye au kumdhuru mtu mwingine, si katika sisi. Bali anamalizia Mtume anasema, waman ata kahinan Yeyote atakayekwenda kwa kuhani kuangaliziwa mambo yake, au arafan, au mpiga lamri, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadiki katika kila anachosema, fakad kafara bima unzila ala Muhammad, atakuwa amekataa yote yaliyoteremka katika kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii dini ni nyeupe, ibakishwe kwa nyeupe, usiichafue, una neema. Akhrajahu al-Bazzari fi musnadihi wa zawaiduhu wa Tabrani fi Mujami al-Kabir wal hadith wa sahahu al-Albani fi silsilati as-sahiha. Hadithi ni sahihi. Ahibatu fillah, kwa hutuba yetu ya leo ni hiki kipande, kichukue kakifanyie kazi. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ibadallah, udhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila.